Bwana asifiwe. Sasa nimepeana mwongozo kuhusu mambo na vipawa vya Yesu Kristo. Sasa nimefika hapo. Wacha nami sasa nianze sasa moja kwa moja mafundisho siku ya leo kwa ajili ya mama. Sisi ambao tuko hapa tunaishi katika ulimwengu. Biblia naye inasema tuishi namna gani? Wacha niangalie kitabu cha Waefeso hiyo hiyo 5. Ninaruka kutoka Waefeso 4 mstari wa 11, ninaenda kwa hiyo Waefeso 5 mstari wa 15. Yaani ili msichoke. Bwana asifiwe. Na nisome Waefeso 5 mstari wa 15 unasema hivi: kwa hiyo angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima. Sio kama watu ambao hawana hekima, bali watu wenye hekima. Bwana asifiwe. Kila Mkristo anaambiwa ya kwamba mwenendo wake asitembee, asikule, asikae, asivae kama mtu ambaye hana hekima, bali afanye kazi zake kama Mkristo, kama mtu ambaye ni wa hekima. Maana yake ni kwamba Mkristo hafai kuwa goigoi. Bwana asifiwe. Mkristo anafaa awe mtu wa hekima, ajue huyu ni dada yangu, ajue huyu ni mama yangu, ajue huyu ni askofu wangu, ajue huyu ni mchungaji wangu, ajue huyu ni nani wangu. Mtu ambaye ni wa hekima aenende si kama mtu asiye na hekima, bali kama mwenye hekima. Na hapo ndipo sasa nataka nitoke katika sasa Biblia na nianze kuangalia mambo ambayo tunastahili kufanya. Nikienda kwa mstari wa 16 tu kwa ajili ya kuweka mkazo kwa mstari wa 15, inasema hivi: mkiukomboa wakati, mkiukomboa wakati, kwa sababu nyakati hizi ni za uovu. Ninamalizia tu kusoma, lakini nitarudi kwa mstari wa 15. But kwa wale ambao hamjafungua Bible tangu Januari, wache niwasomee vipengele hivyo, ndipo sasa ninaposoma mtaweza kuelewa ninatoka wapi na ninaenda wapi. Bwana asifiwe. Mstari wa 17 nasema, kwa hiyo msiwe wajinga, bali mupate kujua nini mapenzi ya Bwana. Namba verse 18. Pia musilewe kwa mvinyo ambamo ndani yake muna upotovu, bali mujazwe Roho. Mstari wa 19. Msemezane ninyi kwa ninyi kwa zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, mkimwimbia na kumsifu Bwana mioyoni mwenu. Sasa unaona, wakati napiga ngoma na kusifu Bwana, mstari wetu tuko sawa. Mtu asiwaambie mnafanya kelele. Biblia inasema ya kwamba msemezane ninyi kwa ninyi kwa zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni. Kwa tenzi hazikuanza juzi, ni za kitambo. Alafu mstari unasema ya kwamba mkimwimbia na kumsifu, mkimwimbia na kumsifu. Kwa mnapoimba na kusifu, Biblia inasema ni kazi ya watu ambao ni werevu. Bwana asifiwe. Alafu inasema hivi, mkimsifu Bwana mioyoni mwenu. Sasa mambo imetoka kwa akili inaingia ndani ya moyo. Kwa hivyo kusoma neno la Mungu ni maneno ya akili, kwa sababu lazima usome. Lakini sasa kuimba nyimbo ni maneno ya moyo. Mnanisikiza kweli? Ukiimba wimbo kwa akili hata hakuna mahali utaenda. Lakini ukiimba kwa moyo utaona kila kiungo katika mwili kinasema ndio, nimefika.